Jambo lingine ambalo ni la siri, lakini pia linahitaji userious sana katika kulifanya. Nahitaji ulifanye. Nafikiri hili ndio litakupa mshahara mkubwa zaidi. Hamilton,
Sikiliza mheshimiwa.
Inatakiwa uishi na mke wangu kama mke na mume. Yanamaanisha mtashare mapenzi.
Inawezekanaje nikaishi na mke wako? Wewe upo?
Amirto, wewe ni mwanaume mwenzangu, ni lazima nikuambie ukweli. Usiwe na hofu kuhusu hilo. Naondoa mawazo. Mimi sina uwezo kwa sababu siwezi kunyonga baskeli kumalizia, naishia kwenye kugongeshea tu. Hilo ndo linalonifanya niweze kukuambia jambo hilo, kwa sababu mimi sio dereva kamili. Kwambia hivyo.
Naomba unisikilize kwa makini sana bosi. Makubaliano yangu mimi na wewe sio kufanya hii kazi, na mimi siwezi kufanya hii kazi.
Kubali uokoe maisha yako.
Shemeji, na wewe unalizia hili jambo?
Ya, kwa kuna ajabu gani? Kubali uokoe maisha yako.
Nyamaza. Mimi hapa nampigia simu anakuja. Na lazima utoe. Usiwe na hofu rafiki yangu. Na wala usiwaze. Hilo jambo la kawaida tu. Usilie, nyamaza. Hiyo ni mitihani na itaisha yote. Nampigia simu hapa aje. Na wala usio na hofu. Halo. Naomba uje nyumbani hapa. Kuna shida mara moja. Basi fanya haraka.
Sasa bwana, mimi acha niende niwahi, ila wewe fanya kama nilivyokuambia.
Haina shida.
Ehe, ili ujue iweje.
Sikia, usijali. Anakuja. Huyu kaja. Tuko pamoja.
Sasa isiwe kama siku ile tena.
Hamna bwana.
Ikamilike hiyo.
Yaani ondoa shaka kabisa.
Basi sawa, mimi ngoja niende, maana wewe baki hapa nyumbani, endeleza mazingira. Tutaonana.
Haya, safari njema.
Wewe nimekuita hapa, wewe ni mjamzito. Ana mimba hapa. Kwa hapa tunafanyaje? Kama vipi toa hiyo 15,000 twende kwa shangazi atoe hiyo mimba. Hapa analialia tu hapa tangu asubuhi.
Huyu bwana nimempigia simu leo asubuhi hajapokea, nimemtumia message hajajibu. Umeona bwana? Nimekaa dakika sio nyingi, naona nipigie simu na nije nyumbani kwenu. Nafika hapa matatizo yenu kama haya. Haya. Na mimi sitoshe hiyo hela 15,000 kutoa mimba mimi sina. Sielewi hela sasa napata wapi? Hela ngumu kwangu, ina matatizo kibao. Sawa? Si mmenielewa hapo?
Wewe kama kuna uwezekano kakope. Una mara hilo kuna kukopa.
Kwa hiyo mimi kosa yangu kutojibu message ndio hicho nilifanya usitoe hapa hela.
Na mimi hapa hela sina. Na hiyo mimba nahisi mimi sio ya kwangu.
Wewe shemeji. Shemeji.
Hivi wewe umechanganyikiwa au?
Umeona?
Ninafuta nani?
Utajua wewe umezidi nao. Umezidi. Wanaume wengine hawaeleweki.
Inakuwa nitafanyeje? Nitafanyeje mimi?
Basi nyamaza, usilie. Basi.
Ehe, shogangu bora nimekuona.
Ehe, shogangu vipi, mbona hai hai?
Yaani mguu wako nilikuwa nakupitia unisindikize kwa nditi.
Kuna nini?
Vipi? Mkuu alipigia simu kwa turudi chuo?
Hajanitafuta.
Ila afadhali tuendelee hata kufuta hata wiki moja, maana tukishaingia tena pale kupata tena likizo sio leo.
Ni kweli bwana. Ila mimi lazima nitavunga wiki moja hata kunipigia kesho.
Zile adhabu umezisahau.
Mimi nitazingizia tu hata kama naumwa.
Ajua yako mwenyewe mzako nikipigiwa simu hata leo unaondoka. Maana adhabu nilizopata.
Yaani tangu niondoke niende Dar mpaka leo narudi, Nditi hajawahi kunipigia simu kwamba mtoto ajambo au anaumwa mzima au anaendeleaje.
Twende shogangu, yupo kwake.
Mara mwisho sina hata mlazo.
Sawa, wewe utaenda, mimi nitabaki, mimi nitazingizia chochote.
Mimi shoga kwa kupigia simu.
Nani? Walda? Niliongea naye WhatsApp.
Nami toka nirudi hata hajanitafuta. Maana kuna issue nilikuwa nimeongea naye mpaka leo hajanipa mrejesho wowote.
Hawezi kufeli yule mtoto wa kishua, yule anafelije yule? Kwao akiomba tu chapo zina.
Ila sawa, sasa.
Fresh.
Ah, samahani brother. Nilikuwa naulizia duka maeneo haya, maana mimi sio mwenyeji maeneo haya.
Duka. Duka hapa. Okay, sawa. Kuna duka hapa la jumla vifaa vya mambo ya nafaka na ujenzi hapo kati. Kwa hiyo nahisi shida zako zote zitaishia pale.
We mtoto, kakako yuko wapi? Kanitie kakako na shida naye. Sinaongea naye unisikia, unamtaka kakako.
Kaka hapa yupo. Na kwanza amefika hapa, amjafanya nini? Eti kaka yako yuko wapi? Kakako? Kaka hapa hayupo cha kwanza. Kwanza mmekuja hapa na kotokoto zenu huko mpaka hapa. Amjanisalimia, amjafanya nini? Ndio maana kakaangu kakuacha, mwanamke mwenye kibaya hata shepu hauna. Ovyo.
Kaka kushoto hapo. Basi sawa, nashukuru sana.
Vipi kwani wewe hapa mgeni?
Mimi mgeni.
Umefikia wapi?
Ah, nimefikia hapo kwa bosi Mipete.
Bosi Mipete?
Eh.
Bosi Mipete wewe?
Ndio. Mbona kama kuna kitu unifahamu?
Ah, hamna. Kwani ndugu yako yule?
Hapana, sina ndugu naye.
Ah, sawa. Tutaonana.
Poa.
Siku nyingine bwana.
Shemeji.
Unakula saizi mpakule chakula?
Nafikiri ni sawa.
Kwanza hapa kaka hayupo, nendeni, toka hapa.
Ah, basi nikuandalie.
Sawa shemeji.
Unashikana?
Asa je, unachotokea kule?
Kitu gani?
Wewe kuchamba mtoto mdogo kama yule?
Hivi kwa unavyojua wangu na kuchambua na mtoto mdogo kama yule.
Sasa mbona umechamba?
Sasa nimemsai tu kwa sababu yupo kwao.
Yaani ningekuwa mimi yule, singepata salama.
Yupo kwao bwana.
Utakula ndo ule. Au ule ndo utakula.